Bwana poa. Leo kwanza nina furaha kubwa sana ya kufanya interview kubwa katika media kubwa na bora zaidi nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ikimaanisha Marekani. Hii inaitwa Don TV, ni YouTube channel ambayo ukitaka kupata habari njema na za uhakika katika michezo kama za leo za moto moto, fuatilia Don TV, utawaona watu wote na wadau wote wa mpira wa miguu wakizungumza katika Don TV.
Kama za leo.
Niambie mwanangu.
Bwana, tupe habari za Kwara kule bwana.
Kwa raha matokeo yamenifurahisha. Nimeangalia football katika kiwango kikubwa na nimeenjoy soka. Nilikuwa nimepita katika moja kati ya maduka makubwa kabisa hapa Kimara, panaitwa Kamcholo. Wakati nafanya shopping yangu nikapata nafasi ya kuangalia mpira kwenye TV hapo.
Nimeona hapo kuna cheki hapa.
Yani kwamba duka hili unafanya manunuzi na unaweza ukaangalia football wakati unafanya manunuzi. Kwa hiyo nikaangalia mpira hapo kwa Kamcholo. Mechi imeenda poa. Mechi imeenda poa sana. Lakini kubwa kuliko lote nimeenjoy kuwaona Singida Black Stars wakiwa kwenye kiwango kikubwa na bora zaidi ya Simba. Yani walikuwa wanaonyesha namna gani wana quality kubwa na nzuri. Laiti kama Simba wangekuwa na quality ya Singida, saizi tungekuwa tunazungumza kesi nyingine kwenye finali ya Confederation. Na ninaamini kama watajipanga vizuri Singida Black Stars kwenye mashindano yajayo ya Confederation, wanao uwezo wa kucheza semi final au finali ya Confederation Cup. Simba wabovu, Simba wabovu na ubovu wao umedhihirika.
Umeishikilia hiyo.
Simba ni wabovu, Simba ni wabovu, wala si, yani kama sio marefali wengi ndio wamepata kuwa na tuzo za man of the match kwenye mechi za Simba.
Wanatoka Zanzibar msimu mzima.
Light kama Simba wangekuwa wamepata hata mechi tano za Ahmed Arajiga, leo tungezungumza wana mechi zaidi ya tatu wamepoteza ligi kuu. Ahmed Arajiga anajua anafanya nini kwenye kazi yake. Ni refa bora mwenye viwango vikubwa, analinda ajira yake ili awepo kwenye mashindano makubwa ya CAF. Lakini hawa marefa wengine wanajitafutia riziki ndogo ndogo. Mtu akinunuliwa Mazda, kuna refa mmoja amenunuliwa Mazda. Kauza Starlet akanunua Mazda. Refa analipwa 300,000, kazi hana mtaani, lakini anamiliki Mazda. Wewe unafikiri ile Mazda anaokota, yani yule anaokota, anaenda anaokota, anaokota, akimaliza kuokota anawanyonga watu, watu wanafungwa, yeye analindwa pale, anatolewa uwanjani, akifika kinga kwenye Mazda anarudi mtaani, anatamba tu.
Kwa hiyo mnajisikiaje kucheza finali na Singida?
Mi nimeenjoy kwa sababu lengo kuu la Yanga ni kuchukua ubingwa wa makombe yote, na naamini kwa uwezo wake Allah tumekosa tu kombe la Champions League. Mwakani tutajipanga vizuri kwa Champions League, lakini ligi kuu Tanzania bara na FA, inshallah panapo majaliwa tunachukua ubingwa.
Ligi kuu mtachezaje wakati nyinyi mmesema mcheze?
Hatuchezi, lakini sisi ni mabingwa. Kuna bingwa ambaye amepambana kwenye ligi na ameona uwezo wake na anaamini yeye ni champion. Alafu kuna bingwa ambaye marefa ameamua kumtengenezea ubingwa na mazingira mengine ya yeye kupewa kikombe. Kwa hiyo kama kuna mwingine anaweza akapewa kikombe kwa mazingira hayo. Ila nikwambie kitu kimoja, hii ni Yanga. Hili halijaisha. Unataka kulijua?
Kumbe hamjamaliza?
Hili halijaisha. Hili ninalokuambia mimi, mechi hatuchezi na halijaisha na haliwezi kuisha. Naongea kwenye mic za Don TV. Narudia tena, Yanga mchezo wake dhidi ya Kolo hatuchezi, lakini halijaisha. Halijaisha. Tutamalizana tu. Yaani sisi tunasubiri tumuone mtu akutoa. Yaani tutamalizana tu, tutamalizana tu, tutamalizana. Hii Yanga babu, kombe letu sisi haliwezi kwenda sehemu nyingine kibwegebwege. Sisi tunataka mpira uchezwe, kanuni zifuatwe.
Wanafanya mpaka paredi hao.
Sawa? Sawa, lakini sisi tupo na tunaishi.
Nyinyi si mmegoma?
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe pumzi na uhai.
Uhai tu.
Tuangalie muundo wanavyopeleka peleka na jambo lao wanavyolipeleka peleka. Ujue Mungu yupo.
Mungu yupo.
Na ogopa sana teknolojia na Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu na teknolojia, hivi vitu viwili viogope sana mavara. Hao wote wanaofanya hizo fitina ili Kolo wafanikiwe, mpaka sasa hivi wamefeli kwa 90%. Wamebakiza 10 tu. Mimi nakwambia, yani wakakae wajitathmini, Waliowabeba Simba waonekane wazuri msimu huu mpaka sasa hivi, kwanza wamefeli, kwa sababu kama kubebwa kabebwa kolo hadharani ni kitu kibaya na cha aibu, lakini hayo mafanikio waliotegemea wayapate mpaka sasa hivi kwa 90% wamefeli, kwa sababu wamekosa ngao ya hisani, wamekosa ligi kuu, wamekosa FA, mpaka sasa hivi washakosa ligi ya wanawake. Wana kombe gani wanatamba nalo mpaka sasa hivi? Wamebakia na kidude kimoja tu cha kupambania cha ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa hivi mmefeli. Hata mkiwapa hiyo ligi kuu Tanzania bara ni kwamba kombe la kupewa halina raha, yani mmefeli, ni failure.
Si mtakuwa klabu bingwa wote mwakani.
Nakwambiaje, kama kuna msimu Simba amefeli, sio tu kwa wachezaji na management, lakini wamefeli mpaka watu ambao walikuwa wanawabeba wa ubaya ubwege. Lile neno lenu la ubaya ubwege kwamba mkishindaga mechi kwa wiziwizi mnasema huo ndio ubaya ubwege wenyewe. Mmekuwa mabwege kweli, kwa sababu mmefeli kwa asilimia zaidi ya 90, over 90, yani inawezekana ikafika mpaka kwenye 98. Mmefeli. Dabi hamjashinda hata moja mpaka sasa hivi, na mmekutana na Yanga mara tatu, hamjashinda dabi yoyote mpaka sasa hivi. Mwenzenu ana ngao ya hisani anacheza fainali ya CRDB, nyie mmekwama, hamna kombe lolote lolote, mmefeli. Hadi gate collection mmefeli, mauzo ya tiketi zenu kwenye mechi zenu, na mmecheza mpaka fainali, mmefeli mpaka kwenye mitandao ya kijamii, yani mmefeli, mmefeli. Simba ni failure.